For the public consumption. Gentleman is here.
Kumekuwepo na uhuru mkubwa sana kwa namna ambavyo wanaishi watoto wa aliyekuwa rais nchini Marekani Barack Obama na mkewe Michelle Obama. Namzungumzia Malia Obama mwenye umri miaka 25 na Sasha Obama mwenye umri miaka 22, ambapo kwa hivi karibuni wameweza kuzua gumzo kwa kujiachia kwa na uwazi wa masuala ya mahusiano ya kimapenzi, na sio hivyo tu, kubwa zaidi ni kuonekana katika mitoko mbalimbali wakiwa wamejiacha kwa kuvuta sigara kila mmoja katika eneo lake. Suala hili licha kwamba kila mmoja anazungumzia watoto hawa wa kike wamekuwa wakiyafanya matendo haya tangu muda, ni tangu mwaka 2015 16 huko ndo alianza kuhusishwa na matumizi ya sigara hasa kwa kujiachia, na alianza Malia ambaye ndiye mkubwa kwa kujiachia kwenye tamasha la Lollapalooza akionekana anavuta sigara yeye pamoja na wenzake, lakini baada ya hapo wawili hao wamekuwa wakionekana kila mmoja kivyake akiwa na vibe kwa uvutaji wa sigara, na licha kuwa umri unaweza kuwa unaruhusu, lakini pia haki ya kila mmoja kwenye maamuzi ya maisha yake kubwa ambayo limekuwa likichukua nafasi hasa kwa reaction ya mapaparazi na watu ni hadhi ya familia hii, na ukizingatia hawa ni watoto wa kike. Malia Obama pamoja na Sasha Obama kwa sasa makazi yao ni huko Los Angeles nchini Marekani, tangu graduate mmoja USC na mwingine Harvard University, lakini kwa hivi karibuni wamezua gumzo pakubwa sana. Ni wiki kadhaa tu zimepita, Sasha Obama yule mdogo mwenye umri wa miaka 22 alijiachia kwenye moja location akiwa na rafiki zake, wamesimama nje ya gari wanapiga story, huku Sasha akiwa amejiachia na kinguo cha ajabu kama unavyo kwenye picha hizi, akivuta sigara eneo la wazi kabisa bila kujali. Kuna hizi picha pia ambazo ni mpya kabisa, yani hizi zimekuwa shared kwa sasa ama zimesambaa zaidi kwenye mitandao ya kijamii zikimuonesha sasa dada yake Malia Obama naye pia akiwa amesimama kwenye car parking na rafiki yake kama anapiga story, na akionekana ameshikilia sigara anavuta halafu anapiga story. Sasa picha hizi za Malia za sasa kama uzionavyo zimeweza kuwa gumzo zaidi kwenye mitandao ya kijamii, hasa watu wengi wakireact kuwa watoto hawa wote wawili, yani Malia pamoja na Sasha, ni kama wamefuata nyayo za baba yao ambaye zamani aliweka wazi ama alikiri kabisa alikuwa ni mvutaji mkubwa wa sigara na hata bangi. Asilimia kubwa ya watu wameonyesha kutokufurahishwa na matendo haya, hasa wakizingatia ukubwa na hadhi ya familia husika, lakini hawa ni watoto wa kike, licha kuwa wana haki ya kufanya kitu chochote ambacho mtu anawiwa kukifanya, lakini kuna ambao pia wamesema kwamba ni maisha yao, kila mmoja anachagua namna ya kuishi na hawaoni kama ni kitu kizuri kwa waandishi wa habari kuwafuatilia katika kila matukio, kwani haya ni maisha binafsi ambayo wao wameamua kuyaishi, licha kuwa matendo kama haya wanayafanya hadharani. Ukumbuke pia Malia huyu ambaye ni mkubwa, ni mwenye umri miaka 25, ni hivi majuzi tu nilikupatia taarifa yake kuhusishwa kuwa ni muda mchache ulikuwa umepita, alionekana kwenye sehemu akiwa anabadilishana ndimi na mtu ambaye alionekana ni mzungu ambaye alitajwa kuwa ni mpenzi wake, lakini baada ya siku kadhaa tu akaonekana na mtu mwingine ambaye aliweza kuwa alitoka dina na kuwa mtu ni rapper ambaye alitajwa kuwa ni mpenzi wake pia. So haya ni matukio ambayo kwa sasa yamechukua nafasi pakubwa kwenye mitandao ya kijamii. Una kipi cha kusema? Hii hapa ni SnS Manager.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.